Usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Ejinja, kaunti ya Kakamega, taharuki ikatanda baada ya watu waliokuwa na mapanga na silaha nyingine butu kuvamia kanisa la Katoliki la St Paul na kuwakata kichwani mpishi na shemasi wa kanisa hilo. Kulingana na wahasiriwa, waliovamia walikuwa wakiitisha vitambulisho vyao.
Kwa hiyo vile nilileta vyombo kutoka jikoni naweka chini, masaa nyingine nilikuwa nimebeba kuinama namna hii kuinuka, mtu amenikata na shoka hapa.
Sasa wakaanza kusakanya vitu, wakachukua kitambulisho yangu ilikuwa kwa kibeti na shilingi 800 ilikuwa kwa nini, kwa hiyo kibeti na simu yangu wakachukua.
Na hawakukomea hapo, waliamua kuingia kijijini na kuwashambulia wenyeji pia, mtindo ukiwa ni ule ule.
They told me to go down. They started hitting my head. They hit me 3 times until I tried to fight them to get out of the house.
Majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya misheni ya St Mary's huko Mumias. Kulingana na kamanda wa polisi ukanda wa Magharibi Moses Ombati, wavamizi hao walikuwa wanne na tayari wawili washatiwa mbaroni.
These people, we are holding them. Already they have been identified by the victims. We are working on these two suspects. We want to know the motive. Yeah, we want to know the motive, the reason why they are doing that.
Hata hivyo, amewahimiza wenyeji katika kijiji hicho kushirikiana na idara ya polisi huku uchunguzi kubaini chanzo cha uvamizi huo ukiendelea. Kazogunga, Nipashe Wikendi.